Ni siku ya kwanza ya ziara ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba jijini Mwanza, ambapo ametembelea taasisi ya uhasibu iliyopo wilayani Misungwi na kujionea ukamilishwaji wa majengo ya chuo hicho ambayo amefikia 99%. Afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo ya TIA, Profesa William Pallangyo, amesema uwepo wa kampasi hiyo ndani ya mkoa huo itasaidia kuongeza fursa ya kielimu kwa vijana wa kanda hiyo ya Ziwa.
Kampasi ya Mwanza unajumuisha madarasa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1980 kwa wakati mmoja, ukilinganisha na wanafunzi 600 kwenye majengo ya awali ambayo yalikuwa ni ya kukodi. Vile vile kuna maabara ya kisasa ya kompyuta yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 200 kwa wakati mmoja, ukilinganisha na wanafunzi 50 kwenye maabara ya kompyuta ya awali. Maktaba yenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 250 kwa wakati mmoja ukilinganisha na wanafunzi 100 kwenye maktaba ya awali, na vyumba 10 ukilinganisha na vyumba vitano kwenye vya ofisi kwenye ofisi za zamani.
Tunayo fursa kwanza kiuchumi, kwa sababu hata biashara zetu zimeimarika kutokana na ujio wa chuo hiki. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri, lakini nitoe ombi. Nimesema wakazi sasa wameongezeka, tuko wengi sana, lakini mji wetu Mheshimiwa Waziri hauna maji, na wewe umekuja ndo waziri wa fedha, na kila kinachotakiwa kuwekwa katika wilaya yetu wewe ndo mwezeshaji. Basi mji wetu unapendeza sana kwa vile hauna maji, na chuo hiki kitahangaika, japokuwa ni fursa kubwa ambayo tumeipata. Ombi letu, tupatieni maji wananchi wa Nyangomango.
Mara baada ya kutembelea na kukagua taasisi hiyo, Waziri Dr. Mwigulu Nchemba akabainisha mikakati ya serikali katika kutatua changamoto hiyo ya maji.
Duniani kote hamna serikali ambayo inafanya kazi ya kugawa fedha kwamba inafika mlangoni hivi inagonga nini, tumekuletea hela. Haipo serikali ya aina hiyo. Ni kwenda kumwezesha mwananchi mmoja mmoja kuongeza kipato, na hiyo ni kipato cha mtu mmoja mmoja katika uhalisia wa kipato, tofauti na namba zile ambazo tunatumia wachumi. Hizo ndo standards zake. Na pale darajani pale, mimi nilipita majuzi juzi, mtaliona pale jinsi lilivyo. Na ndugu zangu ninavyowafahamu, mtakuwa mkishafika pale naachia na usukani leo liaonage nzila, kwa sababu jinsi daraja lilivyo nyoka.
Dr. Mwigulu Nchemba yupo ziarani mkoani Mwanza akikagua na kutembelea miradi mbalimbali iliyo chini ya wizara yake.